Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanzia juzu ya qala fama khatbukum ayuha almursalun hapa, lakini nyuma kuna kisa. Kuna kisa toka hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin idh dakhalu alayhi faqalu salaman qala salamun qaumun munkarun faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. Kipande hichi kizito kilichoko katika suratu Dhariyat. Hawa ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala waliotumwa kwa mitume wawili, kwa Nabii Ibrahim na kwa kaumu Lut. Siku hiyo hiyo kwa kaumu Lut wende wakaamize, tutawaona sasa hivi. Kwa Ibrahim wakampe habari ya mtoto atakayekuwa mwanachuoni ni mtume, naye ni Ishaq. Walikwenda malaika hawa 12. Leo zitatosha aya hizi mbili, hizi mbili nzito, lakini tutaenda zaidi zaidi ya aya mbili mpaka kufika wakati wetu. Halataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin, Muhammad, imekufika hadithi ya wageni wa Nabii Ibrahim watukufu 12 akiwamo Jibril na Mikail. Tafsiri inasema hivyo. Idh dakhalu alayhi faqalu salaman, wakati walipoingia kwa Nabii Ibrahim kwa sura ya wanadamu, wala hajawajua Nabii Ibrahim. Salam, salamu juu yako Ibrahim. Qala salamun qaumun munkarun, amani iwe kwenu, sija kufahamuni, mimi sija kujueni. Lakini faragha ila ahlihi, akenda kwa mkewe Mama Sara huyo, nimeshapata wageni. Ibrahim alikuwa akipokea wageni bila ya taarifa, hodari kwa kupokea wageni Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, wanao taarifa wasio taarifa, hachukii yeye, alikuwa anapenda wageni Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Faragha ila ahlihi, akenda kwa siri kwa mkewe. Je, pashakuja wageni, pana nini? Hapana, nyama ya juzi ya jana imebakia, ipashe pashe moto hiyo. Fajaa biijlin samin, ayati Hud, fajaa biijlin hanidh, akaja na ndama aliyenona. Faqarrabahu ilaihim qala ala taakulun, akawakurubisha, mbona hamli jamani? Na malaika hawali, hawanywi, hawaoi. Ndio sifa malaika, hata kama watakuja kwa umbile la mwanadamu, sifa zao ni hivyo hivyo, hawaoi, hawali, hawanywi. Faujasa minhum khifatan, kashangaa watu gani hawa? Salamu alaykum, alaykum salam, na waletea takrima, hawataki kula. Ah, nani hawa? Wakamjua, kisha shangaa Ibrahim hajatujua. Qalu la takhaf, usiogope, usiogope. Qalu la takhaf, usiogope. Wabasharuhu bighulamin alim, sisi kazi tuloletewa tuje tukupe habari ya mtoto atekekuwa mwanachuoni ni mtume. Nyumba hii itapata mtoto. Mama Sara ana miaka 98, Ibrahimu alikuwa na miaka 120 katika tafasiri hizo. Mama Sara kashangaa, nyumba hii itapata mtoto, mke wenyewe ndio mie. Faaqbalat imraatuhu fi sarratin fasakkat wajhaha qalat ajuzun aqim, vipi nitapata mtoto jamani, nyie kizee, mimi tasa? Kama kenda kukejeliwa hivi. Qalu kadhaliki qala rabbuki innahu huwal hakimul alim. Ndo hivyo hivyo mama, kasema Mola wako, sie tumeleta ujumbe tu, hakika yeye Mwenyezi Mungu anajua na mwingi wa hikma.
Basi hao wakatoka kenda zao. Lakini Nabii Ibrahim aliwauliza, qala fama khatbukum ayuha almursalun, mna habari gani nyingine nyinyi mliotumwa? Mbona wengi na habari yenyewe haina uzito mkubwa. Watatu wawili wangetosha kuja kunipa habari kwamba nitapata mtoto, lakini 12 lazima kuna jambo jingine. Mna habari gani nyingine? Hii habari ndo nzito. Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin, sisi tumepelekwa kwa watu waovu, qaumu Lut. Linursila alaihim hijaratan min tinin, twende tukawapige mawe yanotoka motoni. Haya tunayo sisi. Musawamatan inda rabbika lilmusrifin, kila jiwe limetiwa alama kwa yule muovu, likitoja limemgusa. Nabii Ibrahim anaonea huruma, akamwambia qala inna fiha lutan, sura nyingine, mbona mnakwenda kupopoa na yumo Luti? Tushaambiwa tukifika tu tumtoe. Fa akhrajna man kana fiha min almu'minin, tumeambiwa tumwatoe wale wote walomfuata Lut alayhi salatu wassalam. Fama wajadna fiha ghaira baitin min almuslimin, hatukupata walokuwa Waislamu zaidi ya nyumba moja wasiofanya uchafu. Hebu tizama jamii hiyo, tizama jamii ya Lut. Ni surati Dhariyat hiyo. Fama wajadna fiha ghaira baitin min almuslimin, wote wachafu ila wachache waliokuwa karibu na Luti pale, na mkewe hayumo, mkewe hayumo. Daraba Allahu mathala alladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihin fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'an wa qila dukhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Hakuwamo. Watarakna fiha ayatan, tukaacha katika kitongoji hicho mazingatio, dalili ya kitongoji hichi, lilladhina yakhafuna aladhaba alalima, kwa wale wanaogopa adhabu yenye maumivu. Hii ndio suratu Dhariyat. Ama ukija surati Hud, alafu taendelea na kusoma, natia nguvu, faqtulul fa'il wal maf'ul, wauawe. Hata kama hadithi sijaiona, nimesikia mdomoni tu na nitakwenda kuitafuta leo, sikuwahi kuipekua. Mee tu mwazomee, kesha basi haya fanyini tena. Nikirecall kwenye aya za surati Dhariyat na surati Shuara, kwa vile leo hatusomi sura hizo, na surati Hud, wauliwe tu, kuna tatizo. Surati Hud ndio hivyo anasema Ibrahim, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio vile vile kuanzia wamepita kwa Nabii Ibrahim, inalingana hizi Qur'ani. Na ukirudi nyumbani nitakaitizame katika aya 77 mpaka 80 mpaka 81 mpaka 82 mpaka 83. Hapa kuanzia aya katika surati Hud hiyo tuliosema ya aya 77 mpaka 83, Luti mtupu watu wake na walivyoangamizwa. Tusome haraka haraka alafu tuje katika surati Nisa. Walipita kwa Nabii Ibrahim kama tulivyosema, wakatumwa kwa Nabii Luti, ndo wanakwenda zao hao. Walipofika kwa Nabii Lut, kumbe wameonekana. Twendeni. Aha. Walamma jaat rusuluna Lutan, wakati hatusomi hii sura hizi, tumeikuta aya kusherehe katika sura hizi, maana haikai wazi mpaka uchupe uende huku na uende huku ndo utapata ule uwazi kabisa. Uwazi wake katika sura tatu. Hiyo tatu hatuisomi sababu tutakuwa hatusomi, tunasoma hizo sura tatu: Surat Hud, Surati Dhariyat na Surati Shuara. Walamma jaa Walamma jaat rusuluna lutan si'a bihim, tapita haraka haraka. Wakati walipokuja wageni kwa Nabii Lut, watumwa wetu, aliona vibaya kweli kweli Nabii Lut, si'a bihim, alionea tabu kweli kweli, hawakuonekanwa hawa, kwa sababu anajua ukorofi wa watu wake, anaujua, na kweli walionekanwa. Wadhaqat bihim dhara, na akapogoka mabega, maana akawa hana nguvu. Hawa wakionekanwa leo sina amani hapa nyumbani. Waqala, na akasema, hadha yaumun asib, hii ni siku nzito jamani, hii kwangu mimi, kwa wageni hawa waliokushaingia hawa ni siku nzito. Kumbe wameonekana. Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi, wakaja watu wake hao wafanya machafu hao, mabio ndio yuhrauna ilayhi, wakaja mabio wanakwenda kwa Nabii Lut alayhi salatu wassalam. Wa min qabl, na kabla ya hapo, kanu ya'maluna sayiat, machafu matupu walikuwa wakiyafanya. Qala, akasema, ya qaumi, enyi watu wangu nyi, mlangoni kule wanataka waingie ndani. Haulai banati hunna atharu lakum, hawa umma wangu mna wanawake tele, hawa safi kwenu, kaoeni. Kasema banati, watoto wangu, lakini hapa tafsiri nasema wanawake waliomo katika umma wangu, hawa ni safi, oweni jamani. Hunna atharu lakum, hao ni safi kwenu jamani. Fattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, kawaonya. Wala tukhsuni fi dhaifi, msininyongeshe kwa wageni wangu, msinidhalilishe kwa wageni wangu. Alaysa minkum rajulun rashid, hamna miongoni mwenu angalau walongoka? Jamani, hawa wageni na huyu mtu ndo mtume, basi hakuna anaongoka kukatazeni? Hakuna. Wanabishana na mtume wao awaache wapite wakawapate hawa wageni. Tena malaika, mpaka malaika walitakiwa ila tu walikuja kwa umbile la mwanadamu pia waliwataka. Alafu ndo watu wema hawa, useme wazomee tu alafu uachie. Wauliwe. Kwa hadithi ambayo sijaipekura, nitaipekura na wenzangu hapo wana uwezo wa kupekura wakaitizame. Faqtulul fa'il wal maf'ul, hii nimesikia mdomoni mwa wenzangu. Alaysa minkum rajulun rashid, hakuna mtu mwanaloko akaongoka akakuongoeni jamani, angalau akaongoa jamani, huyu mtu tumwachie huyu wageni. Hakuna wa kukatazana. Umma mzima wanataka malaika. Sikiza hiyo jawabu alosema. Qalu, wakajibu. Akaendelea kusema qalu, wakajibu, laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin, wewe umejua katika watoto wako wa kike hatuna chetu, hatutaki wanawake si. Laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid, usituzungushe sie, wajua tunachokitaka au wageni uliowatia humu ndani. Watu hawa alafu wanaofanya waachiwe. Wa innaka lata'lamu ma nurid, unakijua nini tunakitaka, tumeona wageni umewapitisha humo. Qala, akasema, law anna li bikum quwwa, lau ungekuwa na nguvu, au awi ila rukni shadid, au nikapata nguzo ya kuegemea mngeniona nyinyi. Malaika wakamjibu, qalu, wakasema, ya Lut, e Lut. Tena Lut kakosa bahati, sio yeye hivyo, watu wake tu. Mwanao hebu uzao sema namuita Lut. Huyo haitwi Lut huyo. Kwani Lut si mtume? Sawa sawa na Musa, sawa na Isa, sawa sawa na Ibrahim, lakini hatutaki kuwaita Lut kwa vitendo vyao, sio Lut, watu wake wamemkosesha bahati. Qalu, wakasema, Qalu, wakasema ya Lut, malaika wanajibu, inna rusulu rabbika, sishangae, sisi ni wajumbe tunaotoka na Mwenyezi Mungu Mola wenu. Ni malaika sisi, wache watambe huko hao. Inna rusulu rabbika, sisi ni wajumbe wa Mola wako. Lan yasilu ilaik, hawezi wakakufika. Kelele zao zitakuwa huko huko nje. Hapa tafsiri inasema ulikuja upepo, upepo ambao mkali unachukua changarawe, zikawapiga nyuso wakapofuka hapo hapo, hapo hapo wakapofuka. Ndivyo tafsiri inavyosema. Lan yasilu ilaik, usiwe na pupa unuta, hawakufiki hao. Tunalokwambia fa asri bi ahlika biqit'in min al-layli, twakwambia toka katikati ya usiku, saa 6, 7, 8, biqit'in min al-layl, toka usiku. Hichi kitongoji chote tutaka tukigeuze hichi. Fa asri bi ahlika biqit'in min al-layl, ondoka usiku katika kipande cha usiku na watu wako. Wala yaltafit ahadun minkum, wala yaltafitu minkum ahadun, asije akakengeuka hata hivi hata mmoja. Mwende huko huko, tunataka tufanye mambo huko. Wala yaltafit minkum ahadun, wala asije akakengeuka hata mmoja, illa mraataka, ila mkeo, kwa sababu yale mambo yalikuwa yanampendeza, yalikuwa akimpendeza, na ndo alokuwa akitoa taarifa nyingi kwa wajamaa, akawa miongoni mwao. Innahu musibuha ma asabahum, huyo mke huyo ndo maana ndo kwanza akajua Nabii Lut, aka kumbe naye hayumo. Hakufanya alikuwa akiyapendelea yale yatamfika yatakaowafika. Inna maw'iduhum subhu, hakika ahadi yao alfajiri. Nabii Lut akawaambia alfajiri mbali, watu wangu si wengi, naweza kutoka nao sasa hivi. Ilikuwa alasiri wakati huo. Sasa hivi nitawakusanya, kwani wengi, nyumba moja tu. Akaambiwa alaisa subhu biqarib, Lut, subuhi haiko mbali, wewe fanya taratibu, ondoka usiku, ukiondoka sasa hivi watakuona hao, nataka sikufuate hata mmoja. Subuhi haiko mbali, alaisa subhu biqarib, subuhi kweli iko karibu, kwani haikuwa asubuhi, ni hivi itatoka tu. Akatoa watu wake, si wengi, nyumba moja tu, tumeambiwa tutoke usiku, asubuhi. Falamma jaa amruna, ilipokuja amri yetu kwa watu hawa, jaalna aliyaha safilaha, tulijalia ardhi yao kwenda juu, ikageuzwa kama mkate wa chapati. Mkate wa chapati usukuliwa ule, alafu kule chini kule ukageuzwa juu na juu ukawa chini. Ndivyo ilivyokuwa ardhi ya Nabii Lut alayhi salatu wassalam. Si jepesi hili, watu wanaliona jepesi tu, mashoga tena napo uhuru na tiketi ya kuweza kufanya. Ni lazima kukemewa kwa hali yoyote, na tunalikemea kwa aya, kwa Allah alizotaka tuseme. Kwetu ni kusema, mazatu tunajua tutasema. Unapewa na tiketi ya basi mashoga kwao na sijui na nani kwao, huyu anaweza akafanya mchezo na Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma jaa amruna, wakati ilipokuja amri yetu, jaalna aliyaha safilaha, sisemi mimi, anasema Allah, tulijalia kitongoji chao kukiteka kikenda juu, tukakigeuza upside down. Wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud, na mawe yakafuatia yanotoka motoni yanatoboa huko huko, wale waliokuwa huko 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 huko, haya twende, yakawapiga huko huko chini. Alafu useme hili wazomeeni mkesha muache. Aya sipingi, lakini imefutwa hukumu yake kabisa. Tuwapigeni hasa. Falamma jaa amruna, tunamaliza ili tuendelee na kusoma kwa sababu tuko surati Nisaa, lakini lazima uende huku uende huku uweze kuyaeka, uibue mambo tele kwa aya moja tu. Na mimi huwa napenda hivyo, tasomesha aya moja tu, lakini tasomesha sura 10 kwa ile ile aya moja kile inapopiga. Na hatujaenda katika surati Shuara wala hatuendi sasa hivi, tutasoma sasa hivi. Falamma jaa amruna, wakati ilipokuja amri yetu, jaalna aliyaha safilaha, tulijalia juu chini chini juu kitongoji kizima. Hapa siku nilosoma niliona ajabu kweli, wala sikukanusha. Alikichota Jibril peke yake, ndo dhi quwwatin inda dhil arshi makinin muta'in thamma amin. Alikichota Jibril akakipandisha juu akakitupa chini. Tafsiri hiyo ipo, kama utaipekua utaikuta. Alokivuta ni uwezo wa Allah, lakini Jibril ndo akaitwa dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thamma amin. Jibril ana nguvu, kitongoji kizima alikivuta juu akakigeuza kama chapati inavyogeuzwa kwa upawa, kikadumbwizwa maji matupu, ikawa bahari. Sio kimekuja juu juu tu hivi, kilitubwikia kikazama, yakatumbuka maji, tena maji yenyewe very salty. Katika bahari yenye maji makali ni hiyo, hata samaki humpati humo, hammei kimea cha baharini, si samaki, si chaza, si pweza, hupati humo. Very salty, chungu na very floated, na inaeleza sana. Hata kama hujui kuogelea, ukiingia humo utaelea elea kama bua hivi. Ndio very salty and very floated. Hicho ndo kitongoji cha kina Lut. Leo ambia aya imesema faadhuhuma, waachieni mbali, wazomeeni tu, oh. Basi mkesha muache, sivyo? Aya hii mimi naikubali. Waudhini wakijitegemea, wakitengenea ni swala jingine, lakini mkiwapata waweni, wasitambaze haya tena. Ushoga uko wapi hapo? Kwamba wapewe tiketi na ruhusa. Basi madhali wametaka wenyewe, ndo nasema nini, haki za binadamu. Haki za binadamu ndo hizo, hamjui haki za binadamu. Tusende mbali zaidi, tumalize. Musawwamatan inda rabbik, hayo mao yametiwa alama na Mola wako yatoje ndani ya kitongoji hicho. Wama hiya min adh-dhalimina bibaid, wala kitongoji hakikuwa mbali na hawa madhalim, kipo na mpaka leo, na kinafanyiwa ziara siaha, yani utalii wanakwenda huko naoneshana hasa watalii tele wakisoma kama hapa. Kwani kiko wapi hicho? Dead Sea, inaitwa Dead Sea, Bahrul Mayit, bahari iliyokuwa kufa, hata samaki hamna humo. Tuendeni katika suratu An-Nisa. Walladhani, na wale ambao yatiyaniha, wataleta hao machafu waume kwa waume, minkum, katika nyinyi, faadhuhuma. Aya inasema waudhini tu, wazomeni tu, lakini sio hukumu hasa hii. Hii ilikuja baada, kabla manake, baadaye ikafasiriwa. Fa in taba wa aslaha fa in taba, kama watatubia, wa aslaha, na wakatengenea, faaridhu anhuma, kweli alikuwa akifanya lakini hatukuweza kumkamata akaacha, basi tutakuwa naye katika jamii, lakini tutapomkamata tumuue. Ndivyo inavyosema hadithi. Nasema tena, sijaipekura nikaiona, nimesikia katika midomo ya wanazuoni na mimi naikubali. Ukirecall Namna adhabu ilivyokuwa, wanastahiki kuuawa. Fa in taba wa aslaha fa'aridhu anhuma, wachieni. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, kana tawwaban rahima, ni mwenye kutubia na mwingi wa rehma. Kwa hivyo Allah ajalie wenye kufanya hilo watubie kwa Allah ili lisiweze kuenea gonjwa hili inshallah. Wala tiketi tusitoe tukawapa haki zao, haki zao ndo hizo. Hizo si haki za kibinadamu, uchafu wa kibinadamu. Tunaendelea. Waman yasi la innama taubatu, hakika toba anoikubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kurejea kuna sharti zake. Innama taubatu ala alladhin, ala Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, lilladhina ya'maluna su'a, kwa wale wanaofanya uovu machafu, lakini bijahalatin, kwa ujinga maskini, hawana ilmu, akaja akashtukia kumbe kafanya, akitubia Allah atamkubali. Innama taubatu ala Allah, hakika rejeo analolitaka Mwenyezi Mungu au kutubia mbele ya Mwenyezi Mungu ni kwa nani? Lilladhina ya'maluna su'a bijahalatin, kwa wale wanaofanya machafu lakini kwa ujinga maskini, hajui alikuwa hivyo, mpaka akaja akashtuka, kumbe nilikuwa nikifanya sivyo. Thumma yatubuna min qaribin, kisha wakatubia baada ya kufahamu tu, hawa Allah atawasamehe. Tusikate tamaa. Ndio kule katika surati Zumar, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Kwa sharti zinaofuata, lakini hatuisomi surati Zumar. Waambie waja wangu ambao wamezitumia vibaya nafsi zao, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, sikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Hoja utubie kweli kweli, lolote lile utakalolifanya Allah atakutubia. Na Mwenyezi Mungu atutubie na atusamehe, sababu sote wakosa. Ametueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi nyingi za toba, pale unapotubia, lakini utubie kweli kweli au tutubie kweli kweli, anakubali Allah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi refu. Kuna mmoja alifanya madhambi tele tele tele, hakuna asilolifanya, kila unalolijua yeye. Katika hadithi hiyo anasema akalifanya. Akenda kwa alim, akamwona alim, akaambia mimi nataka nitubie kwa Allah, nishafanya machafu, sina, hakuna unalolijua wewe nikawa sijafanya, kuwa zina, ulevi, mengi nishafanya, nalia sasa, naweza Allah kunikubali? Ilmu ikawa nyepesi, pia pana matatizo. Akasema kwa ulioyafanya Mungu hakukubali. Kwa ulioyafanya unavyonihadithia, hata we huna toba. Akammaliza wa 199 kawaua. Ndivyo inavyosema hadithi na sahihi. Ikamjia ghera ile akamuua na yeye kawa 100, lakini bado anataka kutubia kwa Allah. Hii utaikuta katika babi tauba, katika hadithi Nabii sallallahu alaihi wasallam, katika babu tauba, namna ya kurejea. Tusome namna ya kurejea ili Mwenyezi Mungu atukubalie toba zetu. Akenda kwa alim akaambia, ameshaua nafsi 100 na ile kaingiza, lakini na mengi nishafanya, nataka nirudie kwa Allah, ataweza kunikubalia? Akaambia sikukubalie. Kwa nini? Atakukubalia sana, kwana Mwenyezi Mungu ni msamehevu, lakini ardhi hii haikufai. Hii ardhi uliofanya machafu hii haikufai. Ina maana kubadilisha mazingira kwa kutaka dini ya Allah unaweza. Kama umekuwapo katika ardhi ambayo nzito kwa maasi ya Mwenyezi Mungu, ondoka. Nasema ardhi hii haikufai.
Nenda ardhi kadha wa kadha, ndivyo ilivyo hadithi. Nenda mahala fulani, huko utawakuta watu wanaabudia, abudiani nao, kuwa mwenye taabud kwa pamoja nao, atakufutia tu Allah subhanahu wa ta'ala. Akafunga safari hali ya kuja kutubia, kafunga safari, anaifuata ardhi hiyo. Haikutajwa ardhi gani, imekuja ardhi kadha wa kadha. Kufika njiani kaanguka, buu, roho hamna. Katikati ya safari kaanguka, roho hamna. Malaika wema na wabaya wako wanaochukua amali njema na mbaya, wakagombana, huyu wangu. Malaika mwema anasema huyu wangu anakuja katubia huyu kwa Allah. Malaika sio mbaya malaika, eh? Malaika anaochukua kwa wabaya asema huyu hajafanya amali njema hata siku moja, wangumie huyu. Wakagombana, kila mmoja atakamchukua yeye ampeleke katika roho hizi zinatenguliwa, za wema zinawekwa kwa wema na wabaya, wala hatusomi roho sasa hivi, zinawekwa tofauti roho. Kisha kufa pale, basi roho zinapembuliwa zile, zinachekiwa, hii ni yeke wapi? Allah tujalie roho zetu ziwe katika iliyuna inshallah. Hajafanya lolote huyu. Wakaambiwa pimeni huko anakotoka na huko anakokwenda, wapi yuko. Sijui kipimo gani kilichotumika, lakini panasemekana pakapimwa, malaika ndo alopima, kama kwa hatua, kama kwa kamba, kama kwa nini, wakapima wakakuta kaanguka mwili wote uko kwenye ile ardhi inayokwenda ya watu wema, ila viguu kidogo ndo viko huku. Akaamrishwa malaika mwema mchukue. Hajafanya hata hivyo. Hii inaonesha kwamba Mwenyezi Mungu wakati wote ukitubia kweli kweli atakubali, lakini ukubali kutubia, sio ufanye mchezo au tufanye mchezo. Leo umetubia mwezi wa Ramadhani, utaona wengi msikiti, hata wewe uliokuwa wa kila siku unashindwa na pakupata pakusali. Ngoja imalize. Sisemi kwa wanatoroka au hawatubii, ndio ishatubia makazi mengi, lakini kwa nini haiwi na miezi mengine kama hivi? Na miezi mengine kama hivi, tukirudi kwa Allah turudi kweli kweli. Ndo innama taubatu, hakika tubu rejeo hasa ala Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, lilladhina yamaluna sayiat asua, kwa wale wanaofanya maovu, bijahalatin, kwa kutokujua maskini. Thumma yatubuna min qaribin, kisha wakatubia wanapojua tu, wakarudi kwa Allah na wakarudi kweli kweli. Basi hawa wanasema Mwenyezi Mungu, faulaika yatubu Allahu alaihim, hao Mwenyezi Mungu atawasamehe juu yao. Kwa nini? Wakana Allahu, amekuwa Mwenyezi Mungu aliman hakima, anajua na mwingi wa hukma. Ama toba isiyokubaliwa, walaisat taubatu, wala haikubaliwi toba, lilladhina, kwa wale ambao yamaluna sayiat, wenye kufanya maovu, hatta idha hadhara ahadahumul mautu, mpaka tena mauti ayapa mauti, qala inni tubtu al'an, mimi nimetubia sasa. Toba hii asema Allah haitaki. Walaisat at-taubatu, wala haikubaliki toba, lilladhina yamaluna sayiat, kwa wale wanaofanya machafu machafu maovu bila kutubia wakashtuka, hatta idha jaa ahadahumul mautu, mpaka inapomjia mmoja wao mauti ndio akashtuka, oh, inni tubtu al'an, mimi nimetubia sasa. Toba hii Allah haitaki. Wala alladhina yamutuna wa hum kuffarun, wala wale wanaokufa hali ya kuwa makafiri, bado toba hii haitaki Allah. Ulaika atadna lahum adhaban alima, hao tumewaandalia adhabu nzito yenye maumivu.